Karibu katika simulizi fupi ya mapenzi. Simulizi hii imeandaliwa na Juma Hiza, ambaye unaweza kumpata kwa nambari za simu 0712 988278. Msimuliaji wako naitwa Mr. Watson Michael. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0742 59 56 11. Cha kukusisitiza, naomba usisahau kusubscribe, comment, like na kushare. Katika upande wetu wa YouTube account tunatumia Simulizi Point. Nakumbuka nilifahamiana naye kupitia Facebook. Alikuwa ni rafiki yangu. Nilipenda sana kulike pamoja na kucomment picha zake. Alikuwa ni msichana mrembo sana. Alijaliwa kila sifa zinazoweza kumshawishi mwanaume yeyote lijali atamani kuwa naye. Alikuwa akijulikana kwa jina la Cleopatra, ila kwa Facebook alikuwa akitumia jina la Precious Girl. Sijui kwa nini aliamua kutumia jina hili, ila pengine ni kutokana na uzuri aliokuwa nao. Alikuwa akipenda sana maisha ya starehe. Picha zake alizokuwa akiposti katika akaunti yake ziliweza kuakisi maisha halisi ambayo alikuwa akipendelea kuishi. Alionekana kuwa msichana wa maisha ya kitajiri sana. Nilitamani sana kuwa naye kimapenzi, ila sikuwa na maisha kama aliyokuwa nayo, hivyo niliona sikustahili kufanya hivyo. Niliogopa kumwambia. Picha zake alizokuwa akiposti akiwa na wanaume zilizidi kuniweka katika wakati wa maumivu sana. Nilikuwa nikiumia kwa sababu nilikuwa nikimpenda sana. Nilitamani siku moja afahamu ni kwa jinsi gani nilivyokuwa nikimpenda, lakini muda haukuweza kuruhusu hilo. Nampenda sana huyu dem, ila tatizo na mtu wake. Niliamua kumweleza ukweli rafiki yangu Juma juu ya Cleopatra alivyokuwa ameniteka akili yangu. Sasa unachogopa nini? Aliniuliza Juma huku akionekana kutojali lolote. Tatizo na mtu. Mbona mimi sioni tatizo hapo? Kama unampenda mwambie ukweli, alafu akikataa basi unakula kona, aliniambia Juma. Kwa kweli kila nilipokuwa nikitazama picha za Cleopatra zilizidi kuniweka katika wakati mgumu. Nilimpenda sana. Nilitamani afahamu ukweli wa moyo wangu ulikuwa ukimpenda, japo mpaka kufika wakati ule sikuwa nafahamu historia ya maisha yake. Umependeza mdada, niliamua kucomment picha yake moja aliyokuwa ameiposti muda mfupi. Alikuwa amevalia sketi fupi iliyoacha vyema mapaja yake wazi yalionekana kunona, huku juu amevaa kishati kilichokuwa kimembana kisawasawa. Kilimkaa vyema na kuzidi kuonekana msichana wa kisasa. Alipendeza sana, tena kwa weupe aliyokuwa amejaliwa ndiyo kwanza alizidi kunoga. Asante mkaka, alinijibu, kitendo ambacho kilinishangaza sana. Sikutegemea kama angeweza kunijibu kwa wakati ule. Ngoja nikwambie kitu ndugu yangu. Nilikuwa nikipenda sana kulike na comment picha zake. Nilikuwa nikijaribu kujiweka karibu naye ili japo niweze kupata nafasi ya kuzungumza naye, lakini mara zote alikuwa ni mtu wa kunitolea nje. Hakuwa akinijibu lolote. Siku ile nilipoamua kucomment picha yake na yeye kunijibu, hakika niliona kuwa ni kitendo cha kipekee. Nilitazama kwa muda wa dakika 3 jibu lake huku nikitabasamu. Nilikuwa naishi furaha isiyokuwa na kifani. Sikutaka kupoteza muda, nikaamua kumfuata inbox. Mambo mrembo, nilimtumia ujumbe mfupi, lakini alikuwa kimya, hakuweza kunijibu lolote. Sikukata tamaa, niliamua kumtumia tena ujumbe mwingine, lakini hakuweza kunijibu kitu. Tukio hili lilizidi kuniumiza sana. Alikuwa akionekana kuwa online, lakini hakuwa akijibu meseji zangu, jambo ambalo lilizidi kunifanya nianze kumuona alikuwa akijisikia. Kila nilipokuwa nikiziona picha zake pamoja na mwanaume aliyekuwa akimposti katika akaunti yake, nilikuwa nikijisikia vibaya sana. Kuna kipindi sikutaka kabisa kumuona Cleopatra. Niliamua kutoka Facebook na kufanya mambo mengine, lakini ajabu haikupita siku nilijikuta nikitamani kumuona msichana huyo, hivyo niliingia Facebook na kumwangalia. Nilijikuta nikifurahi mara baada ya kumuona, alikuwa akivutia sana machoni mwangu. With my baby. Haya alikuwa ni moja kati ya maelezo yaliyoambatana na picha aliyokuwa ameipiga yeye pamoja na mwanaume mmoja aliyekuwa ana asili ya Kiarabu.
Walikuwa wakionekana kuwa wenye furaha sana. Nilizidi kuumia sana nilipokuwa nikimuona mwanaume huyo. Nilimchukia sana katika maisha yangu, japo sikuwahi kuonana naye. Sikuchoka kumtumia ujumbe mfupi kila nilipopata nafasi. Niliamua kumtumia huku nikiamini kuna siku angeweza kunijibu, jambo ambalo lingeweza kuufurahisha moyo wangu. Baada ya kupita siku kadhaa aliweza kunijibu. Poa Fidelis, mzima wewe? Samahani, nilikuwa busy ndio maana ukaona kimya. Usijali, mimi niko salama kabisa. Sijui wewe mrembo. I'm okay. Furahi kusikia hivyo mrembo. K alinijibu kwa kifupi kwa kuandika herufi K ikimaanisha neno okay. Kwa kweli nilijisikia vibaya sana. Niliona kama alikuwa amenidharau. Nilijaribu kumtumia ujumbe mwingine lakini hakuweza kunijibu lolote, japo niliona kuwa online. Hilo lilizidi kuniumiza sana moyoni mwangu. Hakika mapenzi yalikuwa yakiniendesha sana, wala siwezi kulipinga hilo. Kabla sijamfahamu huyu Cleopatra au Precious Girl katika mtandao wa Facebook, kipindi cha nyuma niliwahi kuwa katika mahusiano na msichana mmoja ambaye alikuwa akijulikana kwa jina la Esther. Alikuwa ni msichana mrembo sana, alitokea kuuteka moyo wangu. Niliamua kufunga pingu za maisha na yeye ni kwa sababu nilikuwa nikimpenda sana. Alikuwa akinipenda na kunionyesha mapenzi ya dhati yaliyozidi kunifanya nimuone yeye tu katika safari ya mapenzi. Uwepo wake katika maisha yangu ulikuwa ni wa thamani sana. Mapenzi yetu yalikuwa yametawaliwa na furaha sana. Nilikuwa nikimpenda sana, lakini naweza kusema ndoa yetu ilikuja kuingiliwa na mdudu. Mdudu ambaye amefanya mpaka leo hii nimeamua walau kuwasimulia kile nilichowahi kutokea katika maisha yangu, hasa hasa maisha ya mahusiano. Facebook ndiyo mdudu aliyekuwa akitafuna ndoa yangu na Esther. Licha ya mapenzi niliyokuwa nayo kwa mke wangu, lakini bado Facebook ilizidi kuidhulumu nafsi yangu ya upendo. Nakumbuka siku ya kwanza Esther kujiunga na Facebook ilikuwa ni pale ambapo niliamua kumnunulia simu. Hii ilikuwa ni moja kati ya ahadi ambayo nilimwahidi kwa muda mrefu. Nilimwambia mambo mengi sana ambayo yanaweza kutokea katika mtandao huo. Nilimwambia juu ya maisha fake wanaoishi watu Facebook. Sikutaka kumficha kitu, ni kwa sababu na mimi nilikuwa ni mtumiaji wa mtandao huo. Jamani mume wangu, ina maana uniamini? Aliniuliza Esther kwa sauti ya kudeka. Hapana, sio kwamba sikuamini, ila najaribu kukwambia tu, nilimjibu huku nikimsogelea. Wakati huo tulikuwa tuko chumbani. Mimi sipendi jinsi unavyonihisi vibaya. Najua upendi mke wangu, ila nayasema ya kweli haya ili kulinda penzi langu. Hata kama mume wangu, lakini unajua fika kuwa nakupenda wewe na siwezi kuwa na mwanaume mwingine zaidi yako, aliniambia huku akiwa amejilaza kifuani mwangu. Maneno yake yalipenya vyema masikioni mwangu na kunifanya nijihisi mwenye bahati, hasa kwa kumpata mwanamke ambaye alikuwa akinipenda sana na hakuwa tayari kunipoteza katika maisha yake. Chunga Facebook isije ikavuruga ndoa yetu, nilimwambia huku nikimpapasa taratibu mgongoni. Usijali mume wangu, nakupenda sana, aliniambia kwa sauti ya kitoto. Nakupenda pia, nilimjibu katika namna ya utulivu sana. Niliwahi kushuhudia jinsi Facebook ilivyovuruga mahusiano ya watu. Facebook ndio ilikuwa chanzo cha migongano na mikanganyiko ya ndoa nyingi ambapo ziliwahi kuvunjika. Mimi ni shahidi katika hilo. Nakumbuka Facebook ndio ilikuwa chanzo cha kuvunjika kwa ndoa ya kaka yangu ambaye alikuwa akimpenda sana mkewe, ambaye nilikuwa nikimuita shemeji. Kwa kweli sikutaka yale yaliwahi kutokea katika maisha ya kaka yangu yaweze kunitokea. Nilijifunza mambo mengi sana, hivyo nilikuwa makini sana hata kwa kulilinda penzi langu, kuilinda ndoa yangu. Baada ya kupita wiki moja tangu mke wangu Esther ajiunge na Facebook, nilianza kupatwa na wasiwasi mkubwa sana. Sikujua wasiwasi ule ulikuwa ukitokea wapi hasa, kwani Esther tayari alikuwa ameshakuwa mke wangu, mke halali kidini. Simu yake ilikuwa ikipigwa kila wakati na namba ngeni. Niliamua kumuuliza kuwa namba zile zilikuwa ni za watu gani, ila mara zote alikuwa akinijibu kuwa walikuwa ni watu wa Facebook ambao walikuwa wakimsumbua. Wivu ulianza kunisumbua Fidelis, mimi ambaye nilizama katika dimbwi la mapenzi. Ulianza kunitafuna taratibu na kuniacha na maumivu ambayo sikuyatarajia kwa kipindi kile. Kuna kipindi nilikuwa nikijilaumu ni kwa nini niliamua kumnunulia simu ambayo iliweza kumuunganisha kwa mtandao huu wa Facebook. Nilizidi kuwa katika wasiwasi mkubwa sana, hasa baada ya kuona mke wangu Esther akianza kusumbuliwa na watu aliodai kuwa walikuwa ni wa Facebook. Huyu anayekupigia simu usiku huu ni nani?
Nilimuuliza usiku mmoja. Yalikuwa ni majira ya saa 5 za usiku. Simfahamu mume wangu, alafu si unaona ni namba ngeni, alinijibu huku akionekana kuipuuzia simu iliyokuwa ikipigwa. Mpigaji wa simu ile hakuchoka, alizidi kupiga kila wakati, jambo lililozidi kunichukiza sana. Nilijiuliza maswali mengi sana. Kila niliyokuwa ninajiuliza lilikosa jibu kwa wakati ule. Pokea simu, nilimwambia baada ya kuona mpigaji wa simu hakuonekana kukata tamaa, alizidi kupiga tu. Hapana mume wangu, huu ni usiku, alafu sio vizuri kupokea simu za watu tusiowafahamu, aliniambia. Tusipokee au usipokee, mbona unanihusisha? Mume wangu, tusigombane kisa simu, tuachane nayo, aliniambia kisha akakata simu. Kitendo hicho kiliniumiza sana. Sikutaka kuamini kama mke wangu Esther alikuwa na kiburi kiasi hicho. Ni hapa ambapo tuliingia katika mzozo, na sababu kubwa ikiwa ni simu. Kwa nini umekata simu? Nilimuuliza. Hamna, hamna. Mume wangu, hebu tuyaache hayo. Kwa nini unapenda kucheza na akili yangu? Kivipi? Nimekuuliza, huyo alikuwa akipiga simu ni nani? Simjui. Esther. Kweli mume wangu, alinijibu katika namna ya kuilegeza sauti yake, huku akinisogelea alafu akanikumbatia. Mume wangu, niamini, nimekwambia mara ngapi kuwa simfahamu huyu, alafu naomba mitandao isiharibu ndoa yangu. Nakupenda sana baba watoto wangu, aliniambia huku akinipapasa papasa mgongoni. Nilizidi kuwa katika hali ya sintofahamu. Maneno ya Esther yalinifanya nimuone kama alikuwa akizungumza ukweli mtupu, wala hakuwa akiniongopea. Lakini katika upande mwingine nilimuona kuwa alikuwa akitafuta njia za kutaka kunizunguka kiakili ili nisiweze kufahamu kile kilichokuwa kikiendelea nyuma ya pazia. Hilo lilizidi kuniweka katika wakati mgumu sana. Nilianza kuiona ndoa yangu ikiingia dosari. Nilimpenda sana mke wangu, alikuwa ndio sababu ya furaha yangu. Wakati mwingine nilikuwa nikijaribu kukumbuka yale yaliyowahi kutokea katika maisha yetu, kipindi cha mahusiano yetu. Yale yote yalitokea, sikutaka yaendelee kubaki moyoni mwangu. Niliamua kuyasamehe na kufungua ukurasa mpya. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, niliamua kumweleza ukweli mke wangu juu ya jambo lile pamoja na maamuzi yangu niliyokuwa nimeamua. Hakika alionekana kufurahishwa sana, pengine niseme katika siku ambayo ilikuwa ni aina yake, ambapo tangu ilipopita sikuwahi kumuona mke wangu akiwa katika furaha hiyo hapo kabla tangu ilipopita harusi yetu. Asante mume wangu, yani sikutegemea kama ungeamua hivyo, aliniambia huku akinikumbatia kwa furaha. Kwa nini unasema hivyo? Nilimuuliza. Unajua binafsi sikupendezwa na kile kilichotokea usiku ule. Nakupenda eti mume wangu, alafu Facebook inataka kuharibu ndoa yangu hivi hivi, aliniambia katika mtindo wa sauti ya kitoto. Usijali, ila kuna kitu nataka nikwambie, nilimwambia. Kitu gani hicho tena bei habi? Aliniuliza kisha akajitoa katika lile kumbato. Ni kuhusu Facebook. Imefanyaje? Nisingependa kuona tena usumbufu katika simu yako. Usijali Fidelisi wangu, mwanaume wa maisha yangu, aliniambia kisha akanibusu shavuni, busu ambalo lilizidi kuamsha hisia za dhati za mapenzi. Niliamini Esther ndiye alikuwa kila kitu katika maisha yangu. Nilimpenda kwa dhati ya moyo wangu. Niliamua kusahau yale yaliyopita na kuamua kuendelea na maisha yetu kama kawaida, lakini ilikuwa ni kama vile najaribu kuigiza upofu wakati macho yangu yalikuwa ni mazima. Esther alizidi kunifanyia visa na chanzo kilikuwa ni mtandao wa Facebook. Baada ya kupita siku kadhaa, niliyaona mabadiliko makubwa sana kwa mke wangu. Hakuwa mtu wa kusumbuliwa tena na namba ngeni. Kwa kweli, hii hali ilinifurahisha sana. Niliona maneno yangu yalisaidia sana, hasa kwa kumbadilisha mke wangu. Sikuacha kumsifia katika hilo. Alionyesha kunipenda sana na kila nilichokuwa nikikitokea ilikuwa ni lazima aniambie. Ni katika tukio hili nilizidi kumwamini sana kupita kawaida. Mume wangu aliniita siku moja nilipokuwa nyumbani. Ilikuwa ni siku ya Jumapili. Siku hiyo sikuenda kabisa katika mihangaiko yangu ya kila siku. Niliitika huku nikimtazama. Alionekana kuwa na kitu alichokuwa akitaka kuniambia, ila alisita kuniambia, akawa anatizama chini. Kuna nini? Nilimuuliza. Hakuna kitu, alinijibu huku akiwa ameinamisha kichwa chake chini. Mbona sasa upo hivyo? Nilimwambia huku nikijaribu kumwangalia. Alizidi kuona aibu kunitazama. Kuna kitu nataka kukwambia. Kitu gani? Kuna mtu ananisumbua. Nani? Mimi simjue, ila ni wa Facebook, ila ananisumbua sana, aliniambia huku akionekana kuchukizwa sana na kitendo hicho cha watu wanaomsumbua. Nilichomwambia ni kuacha mawasiliano na mtu huyo ambaye alikuwa akimsumbua. Nilizidi kumwamini sana mke wangu.
Kwa jinsi alivyokuwa akinieleza ukweli wa kile kilichokuwa kikiendelea katika maisha yake pamoja na watu waliokuwa wanamsumbua, hakika kiliniweka katika kujiamini sana. Sasa kwa nini nisimwamini wakati alikuwa akinieleza ukweli? Siku moja niliamua kuingia Facebook na kuanza kupitia akaunti ya mke wangu. Nilikuwa kwenye furaha sana, kwani mpaka kufika hapo sikuwa na wasiwasi wowote kabisa kwa mke wangu. Esther wangu, uwalidi la maisha yangu. Ghafla nilishangazwa na kile nilichokiona katika akaunti ya mke wangu. Picha za nusu uchi alizokuwa ameziposti, huku nyingine akiwa amekaa mikao ya ajabu, zilizidi kunishangaza sana. Niliendelea kuipekua akaunti yake ambayo iliongozwa kwa kufuatiliwa na wanaume wengi. Niliziangalia zile like 1000 pamoja na comment 700 alizokuwa akikomentiwa katika picha. Mambo dada, poa Aidan, umetukelezea sana miss. Asante sana. Uko pande zipi mlembo? Da, nimekupenda ghafla. Asante jamani. Join box. Nakuja. Ilikuwa ni moja kati ya comment alizokuwa akijibu mke wangu. Nilikuwa nikizisoma huku nikiwa siamini kabisa. Kwa kweli sikutaka kuamini kile nilichokuwa nikikiona kwa macho yangu. Nilihisi huenda nilikuwa katika ndoto na muda wote ningeweza kuamka. Lakini haikuwa hivyo. Ilikuwa ni katika ukweli mtupu, ukweli wa kuishuhudia akaunti ya mke wangu. Nilizidi kushangazwa na kile kilichokuwa nikikiona katika akaunti ya mke wangu. Kuna muda sikutaka kuamini kabisa, lakini nilivyokuwa najitahidi kudanganya ndivyo moyo wangu ulikuwa unaumia. Nilikuwa naumia sana, maumivu ambayo naweza kusema Facebook ndio chanzo. Laiti kama nisingelikubali mke wangu ajiunge na mtandao huo, naamini leo hii nisingekuwa katika haya maumivu yanaendelea kunitafuna mwilini. Nilichoamua kukifanya ni kuanza kupitia comment moja moja baada ya nyingine. Kwa kweli ilikuwa ni vigumu sana, hasa kwa kuzipitia zote, kwani comment zilikuwa ni nyingi mno ambazo zilikuwa zikiniumiza sana. Nilijikaza kiume na kuamua kuyavumilia yote. Comment ninayoikumbuka mpaka leo ni hii ninapokusimulia haya, ni ya mzungu mmoja ambaye alijulikana kwa jina la Stewart. Aliandika my wife. Kwa kweli nilijisikia vibaya sana. Sikutaka kuamini kama mbali na ndoa yetu kwa mke wangu alianzisha mahusiano mengine Facebook, kiasi kwamba wakafikia kuitana mke na mume. Ile lilizidi kuniuma sana. Asikwambie mtu, mapenzi yanauma sana. Mapenzi yanakosesha amani. Mapenzi yanaweza yakakufanya ukaamua maamuzi ambayo haukuwahi kuwaza kuamua hapo kabla. Wivu nilikuwa nao kwa mke wangu sikutaka uendelee kubaki katika kilindi cha moyo wangu, kwani niliyobahatika kuyaona yaliniridhisha tosha. Sikutaka kuendelea kujiumiza tena, japo machozi ya maumivu ya moyo wangu yalidondoka, lakini nilivumilia. Nilikuwa naililia ndoa yangu, mke wangu, mwanamke ambaye nilikuwa nikimpenda sana. Niliamua kumsimulia rafiki yangu Juma yale yote yaliyokuwa yametokea. Aise, pole sana ndugu yangu. Mimi bado nipo sana, sioi leo wala mwakani, aliniambia Juma. Maneno yalizidi kuniumiza sana. Ina maana nimekurupukia ndoa? Nilijiuliza swali lililoniacha katika wakati wa maumivu. Sasa unanishauri nini? Nilimuuliza. Wakati huo tulikuwa katika baa moja, nilikuwa nikinywa pombe kwa ajili ya kupunguza mawazo yalikuwa yakinisibu. Kuna kitu wewe unakosea sana, aliniambia Juma ambaye alikuwa akinywa maji kwa wakati huo. Kitu gani? Binadamu anaishi kwa mazoea. Mazoea mbona sikuelewi? Najua ni vigumu mno kunielewa kwa sababu na wewe ni miongoni mwa wakoseaji. Juma, nipo hapa kwa ajili ya ushauri wako. Yaani kiukweli akili yangu imechanganyikiwa sana. Sitaki hata kumuona Esther. Nikuulize kitu? Ndio, niulize. Unahisi pombe ndio suluhisho la mawazo? Sasa unataka nifanyaje? Mwanaume anasifika kwa kuwa na maamuzi thabiti, wala hatikishiki na lolote lile linalomsibu. Usiwe mtu wa kupelekeshwa na hisia, bali wewe ndio unatakiwa uzipelekeshe hisia. Unamaanisha nini? Yaani na hapo pia bado hujanielewa? Juma, nimechanganyikiwa kiukweli. Najua hata nikisema muache mkeo kisa Facebook, kwa kweli wapo ambao watanishangaa kwa ushauri wangu. Ila labda nikuulize kitu. Hivi bado unampenda mkeo? Ndiyo, nampenda sana, lakini kwa anavyonifanyia, kwa kweli yananiumiza sana. Msamehe mkeo. Nimsamehe? Ndiyo. Sasa ulitaka nikwambie muache? Okay, basi muache mkeo, aliniambia Juma katika namna ya utani. Sikuwa katika utani. Nakumbuka alichoniambia, suluhisho la matatizo ya ndoa yangu bado yalikuwa katika himaya ya mikono yangu. Fidelis, suluhisho la matatizo yako unayo mikononi mwako. Kuwa na maamuzi pia usikurupuke.
Kufanya maamuzi kwani atakugharimu, aliniambia Juma, maneno yaliyoniingia vyema. Nilirudi nyumbani majira ya usiku. Nakumbuka ilikuwa ni majira ya saa 5 za usiku. Nilimkuta mke wangu akiwa amekasirika sana. Niligundua hilo baada ya kumsalimia. Hakuitikia salamu yangu, jambo ambalo lilizidi kuniumiza. Ina maana hakusikia salamu yangu? Nilijiuliza kisha nikamsalimia tena. Mke wangu, umeshindaje? Nilimsalimia. Unatoka wapi usiku huu? Mke wangu, foreni. Foreni, na mbona usinipigie simu? Nilijua kuwa nitawahi. Hata hivyo nikaona nisikusumbue. Yaani wewe mwanaume umenishinda, na mbona unanukia pombe siku hizi unakunywa? Pombe? Ndiyo, mimi. Kwa nini unaongea na nani hapa? Aliniuliza huku mikono yake ikiwa kiunoni. Mke wangu, nilimuita kwa sauti ya utulivu sana. Sema, alinijibu huku akiwa ameubetua mdomo wake. Wewe ndio sababu ya mimi kuwa hivi. Mimi sio mlevi, lakini nimejikuta na kuwa miongoni mwa walevi. Mapenzi nilionayo kwako sijui kwa nini unashindwa kuheshimu. Nilimwambia kwa kukurupua maneno ambayo yalituingiza katika ugomvi mkubwa sana. Esther alizidi kugombana na mimi huku akiwa hajui sababu mimi ya kusema yale. Kwa hiyo mimi sasa hivi ndio nakufundisha ulevi? Aliniuliza kwa sauti ya ukali. Hapana, simaanishi hivyo. Ila aliniuliza. Kuna muda nilitaka kumwambia yale niliyoyaona Facebook, lakini nikayakumbuka maneno ya Juma. Sikutakiwa kukurupuka katika hilo. Niliamua kuomba msamaha kwa yale yaliyokuwa yametokea, kisha amani ikarejea katika ndoa yetu. Niliishi kwa maumivu makali mno. Kila nilipokuwa nikimtazama Esther pamoja na upole aliyokuwa nao, kwa kweli sikutaka kuamini kama ni yeye ambaye alikuwa akibinua makalio yake Facebook. Nilizidi kuumia mno. Mapenzi yalikuwa yakinitesa. Fidelis mimi ambaye sikuwa mzungumzaji sana. Sikutaka kukurupuka katika kufanya maamuzi. Niliamua kuvuta subira, nikaendelea kumchunguza mke wangu. Nilikuwa katika mpango mgumu sana. Naweza kusema ni katika mpango ulioshiriki katika kushambulia moyo wangu kwa mikuki iliyonipa maumivu makali sana. Kuna kipindi nilijitahidi kuyavumilia, lakini nilishindwa. Nilitaka kumwambia, lakini pia nilisita kufanya hivyo. Nikabaki naugulia maumivu ya ndani kwa ndani. Moyo wangu ulikuwa ukiumia mithili ya maumivu ya moto wa pasi. Ama kwa hakika usikubali udhaifu wako kila mtu akaufahamu, kwani utaweza kujikaribisha katika wakati wa maumivu kila siku. Utakuwa ni mtu wa kukosa furaha. Hili ndilo lilikuwa kosa langu kubwa ambalo nilifanya kwa mke wangu. Aliufahamu udhaifu wangu, udhaifu ambao aliutumia katika kuvunja moyo wangu wa mapenzi. Tukio lile la kushuhudia comment za wanaume ambao walikuwa akiwajibu pamoja na picha zake za nusu uchi lilizidi kuniumiza sana. Kila wakati tukio hilo lilikuwa likinijia katika akili yangu. Nilijitahidi kusahau lakini sikuweza kabisa. Badala ya kusahau ndio kwanza nilikuwa nikiziona zile comment za wanaume waliokuwa wakimsifia sifa ambazo nyingine sikuwahi hata kumsifia. Nilizama katika dimbwi la mawazo. Nilikuwa nikimfikiria Esther wangu. Kuna kipindi nilihisi ndoa ilikuwa ikienda kunishinda kabisa. Nikawaza kumwacha, lakini nilipoyafikiria maswali ya ndugu na marafiki watakayoniuliza juu ya ndoa yetu kuvunjika, huku sababu ikiwa ni Facebook, niliacha kuwaza hivyo. Nilihisi kumpenda sana mke wangu. Kuna nini? Aliniuliza mke wangu. Wakati huo alikuwa busy akiperuzi simu yake. Hakuna kitu, nilijibu huku nikijitahidi kuigiza tabasamu. Hakika iliniwia vigumu sana. Mbona sasa huendi kazini? Sijisikii vizuri. Unaumwa? Hapana, siko sawa. Wenzetu vipi? Au umeshagombana huko maana? Aliniambia huku akiangua kicheko kikubwa sana. Unacheka nini? Nilimuuliza. Amna, nimeona kituko huko Facebook, alinijibu huku akionekana kuitazama kwa umakini wa hali ya juu simu yake. Nilizidi kujisikia vibaya sana, hasa baada ya kumuona mke wangu akizidi kuwa bize na simu yake. Nilijiuliza ni nini kilichokuwa kinamweka muda mrefu kwa Facebook, kiasi kwamba akawa anasahau majukumu yake mengine. Sikuweza kupata jibu kabisa. Nilichokuwa nimepanga kwa wakati huo ni kumnyang'anya simu ili niweze kuona ni kitu gani hicho kilichokuwa kikimfurahisha kiasi kwamba hata ule uwepo wa mahali pale akawa hauthamini. Niliinuka na kunyang'anya simu, kitendo ambacho kilizua mtafaruku mkubwa sana. Sikutegemea kama ningeweza kuleta mtafaruku huo. Kwa kweli, Sikutaka tena kuendelea kuwa katika upole wa kiasi hicho. Moyo wangu ulivumilia matukio mengi sana ambayo kiukweli yalinitesa katika maisha yangu. Naomba simu yangu. Hapana, naomba simu yangu tafadhali, aliniambia huku akionekana kuchukizwa sana na kitendo nilichokifanya. Sikupi, nilimjibu huku nikimtazama usoni. Alionekana kuwa na wasiwasi mkubwa sana. Mume wangu, ni nini lakini? Nimesema sikupi. Kila siku ugomvi, mimi nimechoka sasa, aliniambia huku akijifanya kulia kilio cha kinafiki. Sikutaka kuyajali machozi yake. Nilichokuwa nataka ni kushuhudia hicho kituko kilichokuwa kikimchekesha mke wangu. La haula, sikuamini kile nilichokuwa nakiona katika simu ya mke wangu. Alikuwa akichati na mwanaume aliyejulikana kwa jina la Osman Ismail. Huyu alionekana kumfahamu kabisa. Nilifahamu hilo kupitia chatting zao. Osman, baby nimekumiss sana. Esther, nimekumiss pia honey. Osman, uko wapi? Esther, home. Osman, unafanyaje? Esther, nipo na baba yangu. Osman, okay baadaye, I love you. Esther, love you too hubby. Nilizidi kupagawa kile nilichokuwa nikikisoma kwa wakati ule. Nilimtizama mke wangu, alikuwa akitetemeka sana. Niliamua kumuuliza kuwa Osman alikuwa ni nani yake. Kwa kweli alikosa jibu la kunipa. Zaidi ya yote alibaki akilia kama mtoto mdogo, huku akiniomba nimsamehe kwa kile kilichokuwa kimetokea. Nilikuwa katika maumivu makali sana moyoni mwangu. Kila nilivyokuwa nikimwangalia Esther kwa jinsi alivyokuwa akilia, nilihisi kumchukia sana. Moyo wangu ulikuwa umeshachoka kwa vile vituko alivyokuwa akivifanya. Nisamehe mume wangu, aliniambia huku akilia machozi, machozi ambayo kiukweli nilifananisha na yale machozi ya waigizaji wa Bongo Movie. Nikusamehe? Nilijikuta nikimuuliza swali ambalo lilinilopoka. Sikuwa sawa kabisa. Mume wangu, naomba unisamehe, alizidi kuniomba msamaha. Nimekuuliza, huyu Osman ni nani? Nilimuuliza huku nikiendelea kuyatazama yale machozi yake. Sikutaka moyo wangu ulainike kirahisi kwa kuyaonea huruma machozi yake. Ni, alisema kwa kigugumizi kilichozidi kuniweka katika hasira kubwa sana. Ni nani? Ni rafiki yangu wa Facebook. Rafiki? Ndiyo mume wangu. Rafiki ndio muitane baby? Hapana mume wangu. Alafu unakataa? Ni rafiki yangu ila nini? Alafu mimi ni baba yako? Hapana, wewe ni mume wangu, alinijibu huku akiwa amepiga magoti. Alizidi kunisihi nimsamehe kwa kile kilichokuwa kimetokea. Nilizidi kujisikia vibaya sana. Nilikumbuka jinsi alivyokuwa akichati na yule mwanaume. Roho yangu ilizidi kuniuma sio siri. Maumivu niliyokuwa nikiyapata kiukweli siwezi kufananisha na kidonda nilichowahi kukipata katika mwili wangu. Niliyakumbuka maneno ya wahenga waliosema kuhusu ndoa pamoja na uvumilivu wake. Kwa kweli akili yangu haikutaka kuyakubali kabisa maneno yao. Nilihisi walikuwa wakidanganya. Yaani Fidelis, mimi nimeumizwa na ndoa yangu, mke wangu, alafu eti niendelee kuvumilia? Hapana, haiwezekani. Asikwambie mtu ndugu yangu, mke anauma, ndoa inauma. Mapenzi ni mazuri endapo utapata ambaye anakupenda kwa dhati, lakini mapenzi ni mabaya endapo utampata mtu yule ambaye. Niliyakumbuka maneno ya Juma aliyoniambia kuwa suluhisho la matatizo yaliyokuwa yakinikabili yakikabili ndoa yangu yalikuwa mikononi mwangu. Nilizidi kupagawa sio siri. Na ni hapa ambapo nikajikuta natoka na maneno ambayo sio siri yalikwenda kuugharimu moyo wangu. Moyo wa mapenzi uliokuwa umemhifadhi Esther, mwanamke niliamini aliumba maalumu kwa ajili ya maisha yangu. Sikutakiwa kuwa mpole katika hili. Niliamua kusema kile nilichokiamini ili uridhisha moyo wangu. Kwa nini lakini niendelee kuteseka kiasi hichi? Kwa nini uendelee kuwa msumari unayopigilia moyo wangu bila kujali maumivu yangu? Unanidhihaki, nakupenda sana, lakini wakati mwingine inanibidi niamini kuwa hakuna wapenzi yasiyokuwa na maumivu. Umekuwa sababu ya maumivu ninayopata katika moyo wangu. Najitahidi kuvumilia, lakini limenifikia kikomo. Nakiona kifo changu katika macho yangu, na chanzo ni wewe. Unashiriki katika kuvunja moyo wangu, lakini ni kwa nini unayafanya haya? Unasahau kuwa mimi ndiye mwanaume wako. Unasahau kuwa mimi ndiye kila kitu kwako. Sasa kwa nini unasahau yote hayo? Lakini Facebook amekuwa adui anayekufanya uniumize kila siku. Nakupa kila kitu, lakini uridhiki. Mwanzo nilipoziona comment za wanaume waliokuwa wakicomment katika picha zako, nilihisi huenda hakuwa na chochote kilichokuwa kikiendelea. Nilijipa moyo na kuamini kuwa Labda walikuwa ni marafiki tu ambao hata walikuwa wafahamu, lakini kumbe nilikuwa najidanganya. Kuona urafiki hautoshi, sasa umeamua kujenga uhusiano nao. Umekubali kuwa katika mapenzi na mwanaume wa Facebook, alafu bado unasahau kuwa wewe. Kwa nini Esther? Kwa nini lakini unanifanyia haya? Nilimuuliza swali lililosindikizwa na maneno yaliyotoka katika kitako cha moyo wangu. Nilikuwa katika maumivu makali sana. Nilijitahidi kuvumilia machozi yasidondoke, lakini nilishindwa kabisa. Mwisho machozi yalinichukua hatamu yake, yalinitililikia mashavuni mwangu. Nilimtazama mke wangu ambaye kwa wakati huo alionekana kuwa na wasiwasi mkubwa sana. Hakuweza kujibu lolote. Alizidi kulia akinisihi nimsamehe. Nisamehe bure mume wangu, sirudi tena, aliniambia. Sitaki kusikia sentensi hii moja kila wakati. Kwa nini lakini umeamua kunifanyia hivi? Sio akili yangu, ni ibilisi alinipitia. Ibilisi? Mume wangu niamini, kweli sirudi tena. Osmond ni nani yako? Alikuwa rafiki yangu wa Facebook, alafu ila mume wangu alikuwa akinisumbua sana. Kila siku alikuwa akinitongoza. Kiukweli ilikuwa ni usumbufu, ikabidi nimkubalie wala kufanya naye chochote. Aliniambia Esther. Maneno yalizidi kuumiza moyo wangu, mithili ya kisu butu anachochinjiwa kuku. Anaishi wapi? Yuko Mwanza, alinijibu jibu ambalo lilinishangaza sana. Nilijaribu kuulinganisha ule umbali kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, lakini sikutaka kuamini kabisa. Yaani mtu unakubali kuanzisha mahusiano na mtu ambaye hata hukuwahi kuonana naye, mmekutana Facebook, alafu unakubali awe mpenzi wako, wakati huo huo ni mke wa mtu. Hilo lilizidi kunishangaza sana. Kuna kipindi nilihisi huenda nilikuwa katika jumba la sanaa ya maigizo ambapo nilikuwa nikishuhudia visa na mikasa iliyokuwa ikiendelea katika jumba hilo, jambo ambalo lilikuwa si kweli. Mke wangu alikuwa akivifanya vitu hivi kwa akili zake timamu. Kwa hiyo ni mpenzi wako? Nilimuuliza. Hapana, alinijibu kwa kukataa, jambo ambalo lilinishangaza tena. Wewe si umeniambia huyu ni mpenzi wako alafu unakataa? Raki. Kabla hujamaliza kunijibu, ghafla simu yake ikaita. Nilipoitizama katika kioo chake ilikuwa ni namba ngeni. Sikutaka kupoteza muda nikapokea. Esther, tangu juzi upokee simu yangu, nini kimetokea? Au kuna kosa nimekufanyia? Basi nisamehe mpenzi wangu. Ilisikika sauti ikisema kwa kulalamika kwa upande wa pili. Kwa kweli sikutaka kuamini kabisa masikio yangu kwa kile nilichokuwa nakisikia. Nilipomtazama mke wangu bado alionekana kuwa katika wasiwasi sana. Machozi yalizidi kumdondoka tu. Sikutaka kujibu jibu lolote lile. Nilichoamua kukifanya ni kuikata simu kwa wakati ule. Sijui nini kilitokea, ila nachokumbuka nilijikuta nikishikwa na hasira, kisha nikapigiza simu ukutani, ikapasuka vipande vipande. Esther, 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 mke wangu, nilimuita kwa sauti iliyochanganyika na hasira. Abe mume wangu, aliitika huku akitetemeka. Nini hiki unafanya? Unakosa nini kwangu? Nini ambacho sikupi mpaka unahangaika na hawa wanaume? Nilimuuliza huku nikivikunja viganja vyangu. Nilikuwa katika hasira isiyokuwa na kifani. Wazo la haraka haraka lilinijia kichwani mwangu ni kumpiga mke wangu kiasi cha kumvunja moja ya kiungo muhimu katika mwili wake. Wazo hilo nililipitisha, lakini nilipokuja swala la utekelezaji nilisita. Moyo wangu haukutaka kufanya hivyo. Machozi ya Esther aliyokuwa akiyadondosha huku akizidi kuniomba msamaha, sikutaka kuyajali kabisa kwa wakati ule. Ni hapa ambapo niliamini katika ule usemi usemao, umdhani ndiye kumbe siye. Kwa kweli nilimwamini sana mke wangu. Ni mwanamke ambaye alichukua sehemu kubwa sana katika maisha yangu. Nilimfanya kuwa kama malkia wa ngome ya mapenzi yangu aliyoitawala kiasi kwamba sikutaka kabisa kuchanganya falme. Maisha bila furaha alikuwa si chochote. Furaha hiyo alikuwa nayo Esther. Kila kitu alichokuwa kikifanya katika maisha yangu kilizidi kunipa furaha, ambapo ilizidi kuyaweka maisha yangu katika usalama wa hali ya juu. Kama nikupenda, nilikupenda sana mke wangu, ila katika hili ilinibidi nikubali kupoteza kimoja katika maisha yangu ili nibaki na amani ya moyo. Nilimwambia huko nikimtazama. Tafadhali mume wangu usiniache, aliniambia huko akiwa amepiga magoti. Nakumbuka ndoa yangu mpaka kufikia wakati ule ilikuwa imetimiza mwaka mmoja, mwaka ambao sikubahatika kupata mtoto kabisa. Kwa kweli sikutaka kuendelea kuishi katika ndoa iliyokuwa ikininyima furaha. Japo nilikuwa nikimpenda sana mke wangu, ila ni kama vile kulikuwa na sauti iliyokuja nafsini na kuniambia kuwa sitakiwi kuendelea kuishi katika ndoa iliyokuwa ikinitesa, angali bado nilikuwa kijana. Naomba huu ndio uwe mwisho wetu. Chukua kila kilichokuwa chako uondoke zako. Sikutaki tena katika maisha yangu, Nilimwambia maneno yaliyoniumiza kwa kiasi fulani, lakini niliamua kujikaza kiume. Kwa nini mapenzi yaendelee kunitesa? Kwa nini niendelee kuishi maisha ya kuwa kama mkimbizi katika dunia hii ya mapenzi? Mapenzi yaliyowaacha watu wengi katika maumivu makali sana. Kila mtu analia na mapenzi yake na maumivu yake. Wengine wanachukia mapenzi, huku wengine wakitamani kujiua, sababu kubwa ikiwa ni mapenzi. Kuna muda huwa najiuliza, hivi ni nini kipya katika mapenzi? Lakini sipati jibu kabisa. Kwa kweli sikutaka kuendelea kuwa katika yale maumivu niliyokuwa nikiyapata kwa wakati ule. Ni ukweli usiopingika kuwa nilimpenda sana mke wangu, wala hakukuwa na mwanamke mwingine nilikuwa nikimpenda zaidi yake. Naweza kusema ukiutoa upendo uliokuwa nao kwa mama yangu mzazi, mwanamke aliyekuwa akifuatia ni yeye. Nilimpenda sana katika maisha yangu, nilimpa nafasi kubwa sana katika moyo wangu wa mapenzi. Aliishi kwa kujiachia sana. Nadhani hii ndio ilikuwa sababu iliyopelekea kuanza kunichanganya. Tukio la kushuhudia namba ngeni zikiingia katika simu ya mke wangu pamoja na meseji mbalimbali alikuwa la kwanza kutokea. Nakumbuka mara ya kwanza nilipolishuhudia niliweza kumkanya na alikiri kutorudia tena. Ni kweli ilikuwa ni kama alivyokuwa ameniahidi, lakini haikuwa katika maana ya kile alichokuwa akikizungumza. Bado aliendelea na tabia yake ya kisirisiri mpaka pale alipobahatika kumfumania. Kwa kweli sikutaka moyo wangu uendelee kupita katika yale maumivu uliokuwa ukiyapitia. Niliamua kuachana naye ni kutokana na vituko alivyokuwa akinifanyia. Mapenzi aliyokuwa nayo kwangu yote aliyahamishia katika mtandao wa Facebook. Alipenda sana Facebook, na ndio sababu ambayo anaweza kusema inasababisha mimi na yeye kutengana. Yalikuwa ni maamuzi magumu sana ambayo yaliugharimu moyo wangu, lakini nilijikaza kiume. Sikutaka kuwa mdhaifu katika hilo, hasa katika harakati za kupigania amani ya moyo wangu. Kwa nini umeamua kufanya maamuzi hayo? Lilikuwa ni swali la kwanza kabisa la Juma kaniuliza kwa mara baada ya kukutana naye na kumsimulia kila kitu kilichokuwa kimetokea. Juma, sikuwa na njia nyingine ya kufanya, nilimjibu huku nikimtazama. Alionekana kuchukizwa sana. Fidelis rafiki yangu, hivi unajua upo sawa? Kivipi? Utawezaje kumwacha mke wako kisa Facebook? Juma, unazungumza kwa kuwa hujaoa. Ingia katika ndoa utafahamu ni kwa jinsi gani mke anauma. Asikwambie mtu, ndoa ni ngumu mno, imejaa kila aina ya matatizo. Unamaanisha nini? Unaniuliza tena? Ila hukuwa sahihi kuachana na mke wako. Kama kuvumilia nimevumilia mengi tu, acha aende zake, nilimwambia Juma huku akiendelea kunishangaa. Baada ya kupita mwezi mmoja nilipata habari kuwa Esther anaolewa tena. Kiukweli sikutaka kuamini habari hizo, japo kwa wakati ule nilikuwa nimeachana naye, lakini kwa upande mwingine iliniuma, hasa baada ya kusikia mke wangu niliachana naye alikuwa akiolewa na mwanaume mwingine. Hilo lilizidi kunichanganya sana. Na yakumbuka maumivu niliyowahi kuyapata kipindi kile alipokuwa akinifanya visa, lakini haya yalikuwa ni maumivu mengine kabisa. Niliumia kwa sababu ya wivu, wivu wa kumshuhudia mke wangu niliachana naye akiolewa na mwanaume mwingine. Niliamua kuchunguza ukweli wa habari zile na hatimaye nikaweza kufahamu Esther mke wangu alikuwa akiolewa na yule mwanaume aliyejulikana kwa jina la Osmond, ambaye mapenzi yao yalianza Facebook. Kwa kweli sikutaka kuamini kabisa kile nilichokuwa nikikishuhudia kwa macho yangu. Sijui ni kwa nini nilikuwa katika maumivu makali kiasi hicho. Niliamua kulipa kisasi, kisasi cha kumtafuta mwanamke Facebook ambaye ningeweza kumuoa. Ama kwa hakika Facebook imeficha siri nyingi sana kama lilivyo jina lake. Nilikwenda kupenda kitabu nisichokifahamu kabisa. Moyo wangu ulikuwa wa kisasi kikubwa sana. Tukio la kushuhudia ndoa ya Esther hakika liliniumiza sana. Nilijitahidi kuvumilia maumivu niliyokuwa nikiyapata, lakini nikashindwa kabisa. Picha zake na mume wake alizokuwa akiziposti zilizosindikizwa na maneno yaliyokuwa yakinilenga kwa 100% zilizidi kuniumiza sana moyoni mwangu. Nilihisi maumivu yasiyomithilika. Ina maana alikuwa hanipendi. Sasa kama alikuwa hanipendi, si angesema ili nisifunge naye ndoa? Nilijiuliza swali lililokosa jibu lake. Nilizidi kuwa katika wakati mgumu sana katika maisha yangu. Maisha yangu yalibadilika kwa kiasi kikubwa sana. Nilikuwa ni mtu wa kuwaza kila wakati, kula, kunywa, kuvaa, hata wakati mwingine kulala kwangu ilikuwa ni tabu. Sikuwa ni mtu wa kwenda tena kwenye mihangaiko yangu, niliishi kwa kuteseka sana. Kuna kipindi nilitamani kumwomba msamaha Esther na kumwambia kuwa kile kilichokuwa kimetokea kati yetu niliamua kusamehe, hivyo tulitakiwa kuishi kama zamani. Hilo lilikuwa jambo gumu sana kulifanya. Niliamini sikutakiwa kulifanya hata kidogo. Niliamua kuingia Facebook na kuanza kumtafuta msichana ambaye niliamini ningeweza kumuoa kabisa, ikiwa ni katika harakati za kutaka kulipiza kisasi. Niliamini kwa kufanya hivyo nilikuwa naenda kuuridhisha moyo wangu, moyo ambao ulisalitiwa, uliumizwa na Esther, mwanamke ambaye alinidhihaki katika ulimwengu wa mapenzi. Nilipoingia akaunti yangu ya Facebook, kazi yangu kubwa ilikuwa ni kuongeza idadi ya marafiki. Nilikuwa nikiongeza marafiki huku wengi wao wakiwa ni wasichana. Niliomba urafiki wa wasichana wengi ambao kiukweli nilikuwa siwafahamu kabisa. Msichana wa kwanza kabisa kunikubalia ombi langu la urafiki alijulikana kwa jina la Julie Dixon. Alionekana kuwa ni msichana mrembo sana, macho yake ya kurembua, sauti ya kitoto iliyosindikizwa na umbo lake matata ilizidi kumfanya aonekane kuwa msichana mrembo sana. Tazama chambali alizowahi kuziposti, kwa kweli alinivutia sana, na hii ndio sababu iliyonifanya nikaamua kumuomba urafiki, tena ambacho akichukua muda akaweza kunikubalia ombi langu. Nilipomwangalia alionekana kuwa online kwa wakati huo. Kutaka kupoteza muda kabisa, nikaamua kumtumia ujumbe mfupi. Asante kwa kunikubalia ombi langu. Usijali, karibu. Asante mrembo. Sawa, vipi lakini? Safi tu. Wewe ni mrembo sana, unavutia kwa kweli. Asante kaka yangu. Maisha yanasemaje? Yako poa. Uko pande zipi? Da ni kubwa lakini nipo Sinza. Sinza ipi? Sinza makaburini. Nashukuru kukufahamu. Usijali na wewe. Mimi niko Temeke Tandika. Oh, sawa, alijibu Juliet, na huo ndio ulikuwa mwanzo wa urafiki wetu. Juliet alitokea kuuteka moyo wangu. Nilijikuta nikianza kumpenda kwa mara ya kwanza baada ya kuziona picha zake. Sikutaka kuamini licha ya uzuri aliokuwa nao eti ya kuwa ameolewa. Nilijiaminisha kuwa alikuwa bado hajaolewa na hivyo ni mimi pekee ambaye nilitakiwa kumuoa. Lazima nimkamate Juliet, nilijisemea huku nikitizama picha zake. Alikuwa akivutia sana. Nilichokuwa nikikiamini ni mapenzi ya kweli niliyokuwa nikiyatafuta Facebook. Niliamini kwa muonekano wangu nisingeweza kukosa mwanamke ambaye angeweza kunipenda na kuiziba nafasi aliyoiacha mke wangu. Niliamini katika mapenzi ya kweli ambayo ningeweza kuyapata, ila naweza kusema ilikuwa tofauti na kile nilichokuwa nikikitegemea. Ama kwa hakika mapenzi ya Facebook yameniacha na funzo kubwa katika maisha yangu. Facebook, Facebook. Kama sio Facebook leo nisingeamua kusimulia simulizi hii ambayo itakwenda kukuacha na funzo kubwa katika maisha yako. Nilipoanza urafiki na Juliet hakuonekana kabisa kujali urafiki huo. Japo mara kwa mara nilikuwa nikilike pamoja na kucomment picha zake. Niliutumia muda wangu mwingi sana katika kuchati na Juliet, huku nikiamini mwisho wa siku nitafanikiwa kuwa naye kimapenzi. Umependeza sana, asante Fidelis, za masiku nzuri tu. Yule sema unaishi wapi vile? Niliuliza swali la kinafiki huku nikiwa nafahamu vizuri. Jamani, ndio umesahau mara hii? Ndio sababu nikakuuliza. Sinza makaburini. Unafanya kazi gani? Mbona mapema hivyo jamani? Kwani kuna ubaya wa mimi kufahamu? Hapana, hakuna ubaya. Basi niambie, wanafunzi wa shule ya msingi au chuo? Chuo gani? Vizuri sana. Hivyo unasomea nini? Kaka, naona maswali yamekuwa mengi kama polisi kwa heli, alijibu Juliet, na huo ndio ulikuwa mwisho wa kujibu jumbe zangu. Nilijisikia vibaya sana hasa baada ya Juliet kunijibu hivyo. Sikutaka kuishia hapo, niliamua kumtumia ujumbe mfupi, lakini hakuweza kunijibu chochote. Alionekana kuwa online kwa wakati huo, lakini ni kama vile alikuwa hajali jumbe zangu nilizokuwa namtumia. Juliet, mbona kimya sasa? Kimya. Juliet, kimya. Mrembo, kimya. Nilizidi kutuma ujumbe, lakini hakuna jibu lolote lililoweza kuwa. Hakuna siku niliyoweza kujisikia vibaya kama siku hiyo. Ya sana katika maisha yangu. Nilitamani nipate muda wa kuweza kuongea naye ili niweze kumwambia dhamira yangu kwake, lakini nilishindwa. Nilizidi kumsumbua kila siku, lakini ni kama vile nilikuwa nikitwanga maji kwenye kinu. Hakuna chochote nilichoweza kuambulia zaidi ya ukimya ambao ulitawala. Nilichukua moja ya picha ya Juliet na kuisave wallpaper katika simu yangu. Alionekana kuvutia sana. Kila nilipokuwa nikimtazama moyo wangu ulihisi kufarijika sana. Niliamua kumweleza kila kitu rafiki yangu Juma kuhusu Juliet. Na kwa jinsi nilivyokuwa nikimpenda kutoka moyoni mwangu, nakumbuka jibu kubwa alilonijibu kwa Facebook, hakuna mapenzi ya kweli. Hilo sikutaka kukubaliana nalo kabisa. Rafiki yangu, Facebook hakuna mapenzi, aliniambia Juma. Wakati alikuwa nyumbani kwangu Tandika Azimio majira saa 10 jioni. Kuwa mrembo sio tatizo Fidelis. Alafu mbona wanawake wengi sana? Wanawake wengi tu, kwa nini unang'ang'ania kwa Facebook? Juma, wewe unaongea. Kwanza umemwona huyo Juliet mwenyewe? Nilimuuliza. Yuko wapi? Aliniuliza huku akionekana kuwa na hamu kubwa ya kutaka kumuona. Niliamua kumuonyesha picha yake.
Mtoto huyo hapo, nilimwambia huku nikimuonyesha. Kwa hiyo ndio umeamua mpaka kumsave kwenye simu yako? Nampenda. Anajua? Aliniuliza swali lililoniweka katika wakati mgumu wa majibu. Ni ukweli usiopingika kuwa mpaka kufika wakati ule sikuwa nimeweza kuzungumza na Juliet habari zozote kuhusu mapenzi. Nilijivika vazi la mapenzi ili hali muhusika hata hakuwa anafahamu lolote kuhusu mahusiano hayo. Ndiyo, nilimjibu kwa kumdanganya, ila kuwa makini na mapenzi ya Facebook. Wengine wanalia, wengine wanatamani hata kujua kwa sababu ya mapenzi hayo hayo ya Facebook. Aliniambia Juma, maneno ambayo kwa kweli yalinichanganya sana. Nilizidi kuwa katika wakati mgumu sana. Nilijiuliza maswali mengi ambayo mengi yalikosa majibu. Sikutaka kusikia lolote lile juu ya mtandao huo ambao uliweza kuniachanisha na mke wangu ambaye aliweza kuolewa tena na mwanaume ambaye alimpata huku huku Facebook. Niliendelea kumsumbua Juliet mpaka pale siku moja alipoweza kunijibu. Juliet, niambie, mbona upo kimya hivyo? Nilikuwa busy. Vipi lakini? Safi tu. Naweza kukuomba kitu? Kitu gani? Naomba namba zako ili tuwe tunawasiliana kwenye simu, sababu huku najua sio kila siku tutakuwa tunawasiliana. Okay, nitumie namba zako, alinijibu, kisha nikamtumia namba zangu, na huo ulikuwa ni mwisho wa chatting zetu. Nilikuwa katika furaha isiyokuwa na kifani kitendo cha kumwomba Juliet namba kisha na yeye kuniambia nimtumie namba zangu. Hakika kiliniweka katika furaha isiyomithilika. Niliamini ule ndio ulikuwa mwanzo wa mahusiano yetu ambayo baadaye ningeweza kumuoa kabisa. Nilikuwa radhi kwa lolote kutoka kwa msichana huyo ambaye nilimpata Facebook. Kila siku nilikuwa nikiangalia simu yangu huku nikitegemea kupokea simu kutoka kwa Juliet, lakini hakuna simu wala ujumbe wowote ulioingia kwenye simu yangu. Tukio hilo lilinizidi kuniumiza sana. Nilihisi Juliet alikuwa amenidanganya na hivyo asingeweza kunitafuta kabisa. Baada ya kupita wiki mbili ndipo hapo ambapo niliweza kutumia ujumbe na namba ngeni. Sikutaka kupoteza muda, niliamua kuchat nayo. Mambo, poa vipi? Safi. Nani mwenzangu? Umenisahau jamani? Hujanijibu swali lakini. Mimi Juliet, alinijibu. Kwa kweli sikutaka kuamini kama nilikuwa na chat na Juliet. Haraka nikaisave namba yake. Nilikuwa katika furaha isiyokuwa na kifani. Juliet, jamani wewe? Ndiyo. Mbona sasa umekaa hivyo muda mrefu hata unitafuti? Nilipoteza simu jamani, pole. Sasa namba yangu ulipata wapi tena? Si ulinitumia Facebook, niliingia nikaichukua. Nimefurahi sana, usijali. Uko wapi? Niko nyumbani. Hujaenda chuo? Hapana. Kwa nini? Nimefukuzwa ada. Jamani, pole sana. Asante sana. Kwa hiyo utafanyaje? Sijui, na hapa nilipo nimepanga na mwenye nyumba ananidai kodi yake. Kwani una wazazi? Sina, walifariki miaka mingi sana iliyopita, alinijibu Juliet. Jibu ambalo kiukweli liliniumiza sana. Nilitokea kumpenda sana kwa moyo wangu wote na sikutaka kumuona akiwa katika hali hiyo. Kitu nilichoamua kukifanya, sikutaka kukulupuka katika kufanya maamuzi, niliamua kutumia katika swala hilo. Niliamini Facebook matapeli walikuwa ni wengi sana, hivyo sikutakiwa kumwamini Juliet kupitiliza. Kitu nilichoamua kukifanya ni kumpigia simu na kutaka kuisikia sauti yake. Nilitamani sana kumsikia anifananaje sauti. Nilipiga simu yake, lakini ajabu haikuwa ikipokelewa kabisa, jambo lilonishangaza sana. Itawezekanaje? Nilijiuliza mara baada ya kupiga simu zaidi ya mara tatu bila kupokelewa. Niliamua kumtumia ujumbe mfupi, lakini ulionekana kuwa kimya. Mbona hupokei simu? Juliet, kimya. Kimya tena. Nilizidi kuwa katika wasiwasi mkubwa sana. Sikujua ni nini kilichokuwa kimetokea mpaka Juliet akashindwa kuipokea simu yangu. Ama kweli jambo usilolijua ni sawa sawa na usiku wa giza kinene. Nilikuwa katika kiza ambacho sikuwa nikifahamu ukweli wa kile kilichokuwa kinaendelea katika maisha yangu. Mbali na kumfahamu Juliet Facebook na kuweza kupata namba zake, lakini kiukweli hakukuwahi kutokea siku nikaweza kuzungumza naye kwenye simu. Kila nilipokuwa nikimpigia simu alikuwa akiikata na kudai kuwa ilikuwa mbovu, hivyo alinitaka tuchati, jambo ambalo kiukweli lilikuwa likiniweka katika wakati mgumu sana. Kwa nini hutaki kupokea simu yangu? Simu yangu mbovu, tuchati tu. Kwa hiyo hatuwezi kuongea? Ndiyo mpenzi, alinijibu jibu ambalo kiukweli lilinifanya nishangae kwa kiasi fulani. Yaani sikuwa nimemtongoza wala kumtamkia neno lolote la kimapenzi. Sasa itakuwaje nikawa mpenzi wake? Hilo lilinizidi kunichanganya. Nikayakumbuka maneno ya Juma kuwa Facebook hakukuwa na mapenzi ya kweli, zaidi ya uongo, mwisho wa siku kuumiza. Sikutaka kukubaliana naye kabisa. Yaani kwa jinsi Juliet alivyokuwa akionekana kuwa msichana mrembo, sikutaka kukubaliana na maneno yake kabisa. Nilihisi alikuwa akiniongopea.
Kweli wa hisia zangu Juliet. Sikutaka kumficha kihisi. Nilidhamiria kuwa naye katika maisha yangu. Nakupenda Juliet. Unanipenda? Ndio. Umenipendea nini? Nakosa jibu la kukujibu, ila nimetokea kukupenda tu. Si unajua mimi ni mwanamke ambaye nahitaji matunzo? Ndio, nafahamu. Utaweza kunihudumia, kunisomesha pamoja na kunilipia pango la chumba? Ndio, nitaweza. Ondoa shaka mrembo. Sawa, nimekukubalia ombi lako. Nimefurahi sana kwa kunikubalia ombi langu. Nakupenda sana. Nakupenda pia Fidelis wangu. Kwa kipindi chote hicho sikuwahi kuongea na Juliet, na mara zote alipokuwa nikitaka kuzungumza naye alikuwa akiweka vipingamizi vingi. Sikujua ni kwa nini alikuwa akiweka vipingamizi hivyo. Hata pale nilipotaka kukutana naye aliweza kunikatalia na kuniambia kuwa nipange siku maalum ama nitaweza kwenda kuonana naye. Urafiki wetu ulianzia Facebook, urafiki ambao ulikuja kuzaa mapenzi ambayo kiukweli nilijikuta nikiwa katika mahusiano, hali sikuwahi kuonana naye kabisa. Yalikuwa ni mapenzi ya Facebook tu, kutumiana picha pamoja na kusifiana. Hata pale ilipokuja swala la kumtumia pesa, nilimtumia bila kusita. Niliamini alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa akinipenda sana kuliko kitu chochote kile. Niliamua kumtumia pesa ya pango ya chumba aliyokuwa akidaiwa pamoja na ada ya chuo. Mapenzi yetu yalibakia kuwa Facebook tu mpaka pale siku moja nilipokuja kupata habari iliyokuwa ikitangazwa na kuchapishwa katika magazeti mbalimbali kuhusiana na taarifa za shoga ambaye alikuwa akitumia jina la Juliet mitandaoni kutapeli wanaume. Kwa kweli sikutaka kuamini kile nilichokuwa nikikiona katika magazeti siku hiyo. Shoga anayetumia jina la Juliet azidi kuliza wengi Facebook. Kilikuwa ni kichwa cha habari cha gazeti moja ambalo nilikuwa nikilisoma. Katika gazeti hilo ilikuwepo picha ya mwana mmoja mwenye asili ya shombe shombe pamoja na picha ya mwanamke. Nilitazama kwa umakini wa hali ya juu ile picha ya yule mwanamke. Naam, hakuwa mgeni machoni kwangu. Alikuwa ni Juliet, mwanamke aliyetokea kunichanganya katika mapenzi kiasi kwamba nikawa sioni wala sisikii lolote juu yake. Juliet, nilijikuta nikiita kwa kushtuka. Sikutaka kuamini kile kilichokuwa nikikisoma katika gazeti. Juliet hakuwa ni mwanamke kama nilivyokuwa nikidhani. Alikuwa ni yule shoga ambaye alikuwa akitumia picha ya mwanamke Facebook ili aweze kuwatapeli wanaume. Na alifanikiwa katika mpango huo. Aliweza kuwaliza wanaume wengi sana kutokana na uzuri aliokuwa nao mwanamke yule. Miongoni mwa wanaume waliolizwa, siwezi kupinga, nilikuwa ni mimi miongoni mwao. Siamini kwa kweli, kumbe Juliet si mwanamke, ni shoga. Nilijiuliza swali lililonifanya nisiamini kabisa habari ile niliyokuwa nikiisoma katika gazeti. Nilichoamua kukifanya ni kuichukua simu yangu kisha nikaingia Facebook ili niweze kukiaminisha kile nilichokuwa nikikisoma. Nilipoingia, kitu cha kwanza niliingia upande wa kutafuta majina. Niliandika jina la Juliet kisha nikaanza kutazama picha ya yule mwanamke ambayo alikuwa imewekwa katika akaunti hiyo. Kitu kilichonishangaza, kile nilipotaka kufanya hivyo nilishindwa, alikuwa ameniblock. Kwa kweli nilihisi kuchanganyikiwa ndugu yangu. Kuna kipindi nilihisi nilikuwa nikiyaona mapicha picha tu. Sikutaka kuamini kabisa kama nilikuwa nimetapeliwa tena na shoga wa Facebook. Ninayakumbuka maneno ya rafiki yangu Juma aliwahi kuniambia kuhusu Facebook. Hakika alionekana kuniingia vyema. Nilitamani kuzirudisha siku nyuma ili niweze kujitoa katika penzi na Juliet, lakini ilikuwa ni jambo gumu kutokea. Majuto yalikuwa kwangu. Nilizidi kujiona mjinga sana baada ya kusalitiwa na mke wangu, kisha na mimi kuamua kulipiza kisasi katika mtandao huu ambapo nilijikuta nikiangukia kwa shoga ambaye nilikuwa nikimhudumia kama mke wangu wa ndoa maisha yangu. Umeona, aliniambia baada ya kumueleza ukweli wa kile kilichokuwa kimetokea. Yaani ndugu yangu, acha tu. Lakini nilikwambia mimi Juma, yani siamini. Uamini nini sasa? Waendelea kuhudumia, aliniambia huku akinicheka kicheko ambacho kilinifanya nijisikie vibaya. Sasa unanicheka, tatizo lako wewe usikie, nimekoma. Sasa ndio ujifunze, aliniambia huku akionekana kufurahishwa na tukio lile. Facebook ilinipa funzo kubwa katika maisha yangu. Sikutakiwa kuamini mtu bila sababu za msingi katika mtandao huu. Ni hapa ambapo niliamini kuwa kuna baadhi ya watumiaji wa Facebook walikuwa wakipenda kutumia picha ambazo zilikuwa si zao. Unakuta mtu anaitwa Levocatus Kisoka, lakini Facebook kaweka picha ya Chris Brown. Kipindi nilimuona msichana mwingine Facebook, huyo alikuwa akiitwa Cleopatra Moshi, lakini kwa Facebook alikuwa akitumia jina la Precious Girl. Kwa kweli alinivutia sana, Lakini kila nilipokuwa nikiyakumbuka yale yaliyowahi kunitokea katika maisha yangu ya Facebook, niliogopa kumtongoza, japo tulikishaanza kuchati, lakini niliamua kumpotezea. Nimeamua kuishi maisha yangu mpaka pale siku nitakapopata ambaye atakuja kunipenda kwa dhati, aweze kuliziba pengo wangu, alimaliza kunisimulia Fidelis. Natumaini wote mmejifunza mengi katika simulizi hii. Kwa yale ambayo ni mafunzo kwenu yachukueni, lakini yale ambayo yataonekana kuwa mabaya yaacheni humo humo. Ninashukuru kwa kunifuatilia mwanzo mpaka mwisho mkasa huu. Ninachopenda kusema ni kuwashukuru kwa kuniunga mkono kwenye kazi hii kubwa. Kumbuka mwisho simulizi hii ndiyo mwanzo wa simulizi nyingine. Hiyo ndio simulizi fupi imeishia hapo. Msimuliaji wako unaitwa Mr. Watson Michael. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 074259, bila kumsahau mwandaaji wa stori hii anaitwa Juma Hiza ambaye unaweza kumpata kwa nambari za simu 0712988278. Kusisitiza tu, usisahau kubonyeza alama ya kengele hapo chini iliyoandikwa subscribe ili wa kwanza kuendelea kupata kazi mbalimbali ambazo zinakuwa zinaachiwa hapa ndani ya Simulizi Point. Mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa simulizi nyingine.